Msanii wa zamani wa Kaole na mwigizaji wa filamu nchini Dola Mwakatete maarufu kama Kadada amefikishwa katika mahakama ya mwanzo ya Kariakoo mjini Dar es Salaam na kusomewa shtaka moja la wizi wa zaidi ya shilingi milioni 4. Kadada ambaye aliwahi kuwika katika uigizaji mnamo miaka 2000 akiwa na kaondi la Kaole amefikishwa mahakamani Julai 19 mwaka 2024 na kusomewa shtaka hilo na karani Aurelia Bahati mbele ya Hakimu Gladness Njau. Bahati amedai kuwa Kadada alitenda kosa hilo Juni 26 mwaka 2023 saa 10 alasiri katika jengo la PSSF Tower mtaa wa Samora lililopo wilaya ya Ilala. Alidai siku hiyo ya tukio mshtakiwa aliiba shilingi milioni 4,658,000 mali ya Faisali Sonzela, huku akijua kitendo hicho ni kosa kisheria. Mshtakiwa huyo baada ya kusomewa shtaka hilo amekana kitendo hicho na kuomba apatiwe dhamana. Mtazamaji wa VOT Media, hii ndio taarifa nyepesi nyepesi ambazo tumekupenyezea siku ya leo kupitia VOT ENT. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu. Niambie hapo chini kwenye comment ni upi mtazamo wako kuhusiana na msanii huyu hapa Kadada kudaiwa kuweza kuiba shilingi milioni 4,658,000. Na unaambiwa ilikuwa ni jioni majira ya saa 10 ndipo alipoweza kutokomea na fedha hizo hapo hivi. Kaa karibu na VOT Media ili uweze kukupatia taarifa zaidi kuhusiana na kesi hapa hivi. Subscribe YouTube channel yetu ili mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka. Tufuate pale Instagram, Facebook pamoja na X @VOT_media. Itakuwa ni mzuka na mng'aro mwingi zaidi. VOT Media, ama hakika tumechangamka.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe, wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.